Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Ilvin Mgeta baada ya hukumu hiyo kuahirishwa mara mbili kwa sababu mbalimbali ikiwemo ya hakimu kuwa na majukumu mengine nje ya ofisi. Mchungaji Mtikila alidaiwa kuwa na mashtaka mawili, la kwanza kwa nia ya uchochezi kusambaza kwa umma nyaraka zilizosema Kikwete kuuangamiza kabisa Ukristo, na shtaka la pili bila kibali kukutwa na akimiliki waraka huo wa uchochezi. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya hukumu hiyo kusomwa, Mchungaji Mtikila amesema alitarajia kushinda na maombi nayo yamemsaidia, na hukumu hiyo iwe changamoto kwa watu waaminifu kuendelea kunena, kwani kazi mojawapo ya kanisa ni kunyoosha mambo yanayopindishwa kwa manufaa ya taifa.
Nimenena maneno mazito, ni kweli, na hukumu imenena. Lugha niliyotumia si nyepesi, si tamu, lakini ndio kweli, na wajibu wetu ni siku ya mwisho nitatoa hesabu, kwa nini hukusema. Kwa hiyo nitaunganishwa na wezi na majambazi, niende huko ambako sistahili. Why? Lazima niseme ili siku ya mwisho nipate ujira. Ni jambo la furaha hii. Ninyi waandishi wa habari, najua mtakaporipoti itakwenda furaha nchi nzima kwamba kumbe wanayo haki ya kunena. Kumbe kanisa katika nchi yote ile lina wajibu kuhakikisha kwamba nchi inaongozwa vizuri.
Katika hali isiyo kwa kawaida, Mchungaji Mtikila mara baada kutoka katika chumba cha mahakama, polisi wameshindwa kumkamata kwa kile alichodai kuwa askari aliyetaka kumkamata ana cheo cha chini, wakati yeye ni kiongozi wa kitaifa, na Mtikila alitakiwa kukamatwa kwa madai ya kuwa na kesi nyingine.
Huyu niondoke naye na yule bwana niondoke naye, kwa sababu ni mlalamikaji wako na wewe ni mlalamikaji wake.
Mimi uondoke na mimi. Kwanza cheo chako uruhusiwi kuniarrest mimi. Kwani hujui? La.
Basi viongozi wapo watakuja hapo.
Viongozi wako wapi? Mimi kule nakwenda mwenyewe. Kama kuna mtu yeyote nakwenda mwenyewe, sipelekwi na mtu. Huna uwezo wa kunikamata.
Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.